Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kushukuru, kwanza kabisa niseme hongera kwa wale ambao wanaojitokeza wakiwa na nia safi kabisa, tena nia za dhati na nia thabiti dhidi ya kuhitaji nusra. Mwenyezi Mungu awatie nguvu, awape baraka na awape kheri katika maisha yao, ya kuwa ni wakweli na wanaonesha moyo safi kabisa dhidi ya suala ambalo tumekwisha lielezea. Lakini biidhnillahi alkarim niseme tu kwamba wale ambao wanakuja halafu hawaonekani tena, mtu anakuja WhatsApp anakutafuta, alafu kisha ukishampa vigezo anapotea. Sijajua ni kwamba wanakuja kutaka kujaribisha au wanataka kupima kuona kwamba haya mambo ni kweli ama yana uongo. Subhanallah, sisi tunasema kwamba haya mambo yana ukweli mkubwa na hatutaki watu wajanja wajanja, kwa sababu sisi hatutaki ujanja ujanja. Tunaomba wanaotujia basi wasije wakiwa wanakuja na mambo ya ujanja ujanja. Tunachoshukuru ni kwamba tuna thawabu nyingi sana mbele ya Allah kulingana na ndoa ambazo tunazoziozesha, watu ambao tunawakutanisha katika ndoa. Na alhamdulillah, ninaamini kabisa wazi kwa wale ambao wamefanikiwa zidi ya ndoa watakuwa wanalithibitisha hilo. Na naomba msione tabu nyinyi ambaye tayari mmekwisha oa kupitia chaneli yetu au ambao mmekwisha olewa kupitia chaneli yetu, msione tabu kucomment na mkasema kwamba sisi tulikwisha pitia katika hayo, mkashukuru ili kutia moyo pia kwa wenzenu waendelee kufuatilia matangazo yetu, lengo na madhumuni kwa ajili ya kuweza kutafuta suluhu ya kuweza watu kuingia katika ndoa tu basi. Sasa basi, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tena tunaye binti walillahi alhamdu aliyoko katika mji wa Zanzibar, lakini binti huyu anaishi Zanzibar, anajishughulisha na kazi yake, ni mrefu, ana mwili kidogo, asili yake ni maji ya kunde. Binti huyu anahitaji nusra ya ndoa. Lakini ukiondoa binti huyu wa Zanzibar, pia tunaye na mwingine yuko hapa katika mji wa Dar es Salaam. Yeye pia si mrefu sana wala si mfupi sana, wa mutawasit wa kati na kati, lakini pia ni maji ya kunde mashallah. Mabinti hawa ni warembo kabisa, wazuri mashallah, na wanahitaji nusra ya ndoa. Ni mabinti wawili hawa wanaohitaji nusra ya ndoa. Lakini mabinti hawa wote ni maji ya kunde, na kadhalika ni mabinti ambao walillahi alhamdu wanahitajia kweli nusra ya ndoa. Na vile vile huyu wa Dar es Salaam ana mtoto mmoja, aliwahi kuolewa akaachika. Lakini pia huyu wa Zanzibar yeye hakuwahi kuolewa, lakini alipata bahati mbaya ya kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo hawa wote wawili kila mmoja ana mtoto wake, wana mtoto mmoja mmoja. Walillahi alhamdu, tunahitaji sasa wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kufanya nusra, endapo unahitaji mke wa pili ama unataka mke wa tatu, hata kama ni mke wa nne, biidhnillahi alkarim, tuma maombi yako, njoo kwenye WhatsApp kwa namba ambayo tutakayoitoa, tueleze kwamba mimi ninahitaji mmoja kati ya wawili hao. Insha Allah biidhnillahi alkarim utaweza kukonektiwa nao na kuweza kupata nusra iliyokuwa safi na salama. Walillahi alhamdu, mabinti hawa ni watu wa ibada, wanafanya ibada kwa sasa na hawana tabu katika swala la ibada, wapo katika stara zilizokuwa nzuri kabisa, lakini kikubwa zaidi wao wanachohitaji ni kupata nusra tu ya ndoa. Lakini pia niseme kwamba utakapokuwa umekuja katika WhatsApp yetu Tutakuwa tuna menyu yetu ambayo tutakayokutumia, ambayo menyu hii ndiye itakutaka. Menyu hii itataka uweze kuijaza kwa lengo la kuweza kupatiwa nusra ya pengine utakayekuwa umemkubali au umempenda katika wawili hao. Lakini menyu hii inasema hivi kama ifuatavyo: fuata utaratibu huu kama kweli unataka nusra ya ndoa. Jambo la kwanza, utataja jina lako kamili, unaitwa nani? Jambo la pili, utataja umri wako kamili, unaitwa nani? Jambo la tatu, utataja kabila lako, wewe ni kabila gani? Na kadhalika. Nne, mkoa ulipo kwa sasa. Tano, nchi ulipo kwa sasa. Sita, eneo ulipo kwa sasa. Inawezekana ukawa Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam, lakini je, upo sehemu gani? Pengine upo Gongo la Mboto au upo Mbagala au upo Buguruni. Utasema ulipo uko sehemu gani. Jambo la saba, utasema kimo chako, una urefu gani au mfupi, una ufupi gani. Jambo la nane, utataja rangi yako, wewe ni wa rangi gani. Wapo watu wanakuwa ni maji ya kunde, lakini wanajipaka makorokoro, wanakuwa weupe. Kwa hiyo utaje rangi yako ya asili ya kweli. Wapo watu pia wanajipaka makeup, wakikutumia picha yako utasema ni mweupe, kumbe ni mweusi. Sasa kwa dunia tuliyokuwa nayo, ndio maana tunataka mtu mwenyewe aseme rangi yake, sio picha zako. Picha zinaweza zikatudanganya, lakini rangi yako useme mwenyewe, wewe ndio mwenye kujijua rangi yako ni rangi gani. Jambo la tisa linauliza swali, je, umewahi kuoa au kuolewa? Useme kama uliwahi kuolewa, utuambie, au umewahi kuoa. Lakini jambo lingine linasema, na kama ni mume unahitaji mke wangapi? Hapo hapo kwenye namba 9 utatuambia we unataka mke huyo unayemtaka ni mke wangapi, wa pili au wa tatu au wa nne. Wala usiogope kusema, kwa sababu wapo watu ambao wako tayari kuwa mke wa pili, wapo watu wako tayari kuwa mke wa tatu, mke wa nne, wapo tayari. Kwa hiyo usiwe na mashaka juu ya hilo, tuambie unataka mke wangapi. Namba 10, je, una watoto wangapi? Lazima utueleze pia una familia ya watoto wangapi, utuambie. Namba 11, je, unaishi kwenu, kwako au kwa ndugu? Swala hili sana linawahusu wanawake tofauti na wanaume. Wanawake tunataka kujua unaishi kwa wazazi wako nyumbani kwenu au kwa dada yako labda au kaka yako, au unaishi kwako mwenyewe, umepanga chumba, unafanya shughuli zako, utatuambia. Pia kwa mwanamume vile vile atatueleza anaishi wapi. Jambo la 12, je, unafanya kazi au biashara gani? Kazi gani ama biashara gani? Usije ukawa unafanya kazi ya kuuza baamedi alafu anayetaka kukuoa pengine ni mtu anaswali swala tano, ni kitu ambacho hakiwezekani. Usije ukawa unafanya kazi ya kuuza madawa ya kulevya. Yaani kwa kifupi ni kwamba kuna zipo kazi ambazo ukizitaja unajua kabisa huyu anaendana na huyu kulingana na suala zima la kumcha Allah. Sasa je, unafanya kazi gani? Lazima utueleze kazi zako. 13, je, una ulemavu wowote? Lazima tujue, pengine huna mguu mmoja au huna mkono au uko hivi na vile. Lazima ijulikane ili unayekwenda kumwoa ajue naolewa na mtu wa aina gani, au anayekwenda kukuoa wewe ajue anamuoa mtu wa aina gani. Kwa hiyo utatueleza kama una ulemavu. Je, una tatizo gani kiafya? Yaani afya yako, mbali na kwamba huna ulemavu, lakini afya yako ina tatizo gani? Upo sawa au kuna tatizo lolote kiafya? 15, je, vipi kuhusu afya?
Ukimwi upo sawa? Ushawahi kupima ukimwi ukajikuta uko sawa na uko vizuri katika swala la ukimwi? Jambo la 16, hayo maelezo utakwenda kuyasoma tutakapokutumia menyu, lakini tunaruka sisi tunakwenda mpaka 17. 17, tuma picha zako tatu zisizokuwa na make up. Picha ziwe zimekuonyesha full, yani mwili mzima, isiwe nusu picha kama passport size, na wala picha isiwe na editing wala snap ya kuongezewa rangi. Hapana, tunataka picha iwe original kabisa kabisa. Isiwe umepiga picha umeenda kuisnap snap au umeiedit inaonekana unang'aa, lakini kumbe hauna mng'ao huo. Kwa hiyo lazima uoneshe asili yako jinsi ulivyo. Unapotaka kufanya jambo, fanya jambo la kweli, usifanye jambo la kujionesha wewe uko hivi, alafu siku ya siku unakutana na mtu aliyekusudia kukuoa au umuoe, anakuona uko tofauti. Kwa hiyo tunaomba watu wafanye picha zao za halisi ili kuwafanya wenzi wao wapate kuwapenda kulingana na mazingira waliokuwa nayo. Kwa hiyo utatumia picha tatu. Jambo la 18, unatamani mwenza umtakae aweje au awe vipi? Sasa hapo utatuambia kama unataka mnene, kama unataka mwembamba, kama unataka mrefu, kama unataka mfupi, unataka mweupe, unataka mweusi, unataka awe wa hivi, awe mtu ambaye anaswali sana, awe mtu ambaye anavaa juba, awe mtu anayevaa vipi, basi utatueleza biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo hayo ndiyo maelezo kwa kifupi, ambapo hayo tutayahitaji mtu aweze kujaza ili mradi aweze kupatiwa nusra kulingana na kile ambacho atakachokuwa anakihitajia. Sasa mwisho kabisa, tukiendelea katika swala letu la mwisho, ni kwamba tunachokuomba ni kwamba kwanza kabisa uwe mkweli na uwe tayari kutimiza kile ambacho umekikusudia kwa dhati, na vile vile utakapokuja katika namba zetu za WhatsApp uwe active. Ukitumiwa menu ya maelezo basi ujibu kwa haraka, kwa wakati, ili kuepusha jam, kwa sababu watu wanaokuja ni wengi sana. Sasa utakapokuwa unachelewa, manake utakuwa unaweka jam, na mwisho wa siku utajikuta uko chini kabisa meseji yako, na unaweza usisikilizwe kwa wakati. Mwisho wa siku ukaona kama vile umefanyiwa kitu ambacho si sahihi, lakini kumbe wewe mwenyewe umekuja alafu ukapotea. Kumbuka kwamba kila wakati watu wanakuja, kila wakati watu wanakuja. Sasa meseji yako itakuwa ni ya chini kabisa, pengine itakwenda itasahaulika. Alafu kesho na kesho kutwa wakapiga kelele kwamba mbona sijaona chochote, mbona sijatumiwa ujumbe wowote, kwa sababu umeshasahaulika. Basi unapotumiwa menyu kwa haraka, hakikisha unaijaza vizuri, ili mradi uweze kupewa majibu yenye kueleweka na mambo yapate kwenda safi na salama. Inshallah, kufikia hapo sasa nafikiri tutakuwa tumeelewana. Naomba tusiwe tunajaribu, bali tufanye vitu vya uhakika bila kufanya testi. Sasa naomba moja kwa moja niende nikakutajie nambari yetu ya simu, ambapo namba hii utaweza kututafuta kwenye WhatsApp. Lakini angalizo katika namba hii ya simu tutakayokutajia, usitutafute kwenye kutupigia kawaida, kwa sababu utakapotupigia kawaida tutakwambia tunahitaji picha. Kwenye kupiga simu huwezi ukatuma picha, picha zinaitumwa kwenye WhatsApp. Kwa hiyo yule ambaye hana WhatsApp basi anaruhusiwa kutumia WhatsApp ya mwenzake, ili mradi kututumia vigezo vyote tunaovihitajia. Lakini yule mwenye WhatsApp basi tutafute kwenye WhatsApp na uje ukiwa ni mkweli na uko na kitu cha uhakika, yani kwamba una hakika na unachokikusudia. Na pia vile vile anaruhusiwa mtu wa nchi yoyote ile, ukiwa Tanzania, ukiwa nje ya Tanzania pia unaruhusiwa kuhitaji nusra, na unaweza ukapata nusra nchini kwetu Tanzania au nje ya nchi ya Tanzania. Inshallah, nambari yetu ya simu utakayotutafuta ni hii ya 0713 52 19 44. Hiyo ndo namba yetu ya simu na inapatikana.
Lakini pia kwa wale ambao watakaokuwa nje ya nchi, wao wataanza na kodi namba ya 2 plus 255, kisha wataandika 713 5219